Hayo masala ya swala ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameyazungumza kwa upande wa kina baba tu, ndio hao wanaswali Ijumaa. Wanaume ndio wanaoswali Ijumaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya masala yanazungumzwa sawa, katika maana ya takhsisi, kuwa ni kwa ajili ya watu maalum. Basi moja wapo ni hilo swala la Ijumaa. Mambo ya wajibu katika dini ni mengi, lakini yangine yanaangalia watu gani waliowajibishiwa hayo mambo. Ni kama unavyoona vita ya jihadi imezungumzwa kabisa, mtu akikimbia vita akatafuta sababu achoropoke asiende vitani, anakuwa mnafiki kafiri haswa, na Uislamu umemkataa mtu anayefanya makusudi kukimbia vita vya dini vinapopigana. Lakini hilo jambo ni mukhasasa kwa ajili ya wanaume tu, wanawake hawa amo humo. Lakini ukikuta hadithi zinavyozungumza au aya zinapozungumza utaona kama wameambiwa watu wote, lakini kumbe wanaokusudiwa ni nani? Ni wanamume. Basi hata swalati Ijumaa hivyo hivyo, Mtume kasema mtu akipitwa na Ijumaa tatu mfululizo hana udhuru wowote isipokuwa tu katahawan, amejipumbaza tu, anapigwa muhuri wa unafiki ndio katika moyo wake. Yani kuanzia hapo jamaa anahesabiwa mnafiki na akifa anakufa mnafiki hivyo hivyo. Lakini haya ni masala ya wanaume. Wajibu huo na huo msisitizo ni kwa ajili ya wanaume. Kuhusu wanawake, la thumma la, hapana kisha hapana, wao hawana Ijumaa kabisa. Waswali zao nyumbani kwao huko kwa zuhuri, wafanye shughuli zao. Na hivyo ninakwambia, sikwambii tu kama mtu ana Bulughul Marami kwenye mlango wa swala ya Ijumaa, upo mlango wa swala ya Ijumaa pale, nafikiri itakuwa ni mlango wa ngapi kama hivi. Halafu angalia hadithi zilizopangwa pale ambazo Bwana Mtume anafafanua Ijumaa inaswaliwa na kina nani, katika mazingira yepi, wapi, sawa, uone pale kasema waziwazi aljumuatu haqqun wajibu. Hadithi zimejaa nyingi sana. Angalia kwenye mlango wa 27, nafikiri utakuwa ni mlango wa Ijumaa. Sorry, sio 20, sio mlango wa 27. Nafikiri kwenye mlango wa Ijumaa hadithi ya 27 kama nitakuwa sija sahau. Lakini vinginevyo wewe fungua mlango wa Ijumaa tu katika Bulughul Marami. Hadithi hizo zimepangwa si moja, nyingi. Aljumuatu haqqun wajibu, Ijumaa ni haki ya wajibu, ala kulli muslim, kwa kila Muislamu, ila arba. Mtume akasema isipokuwa watu wanne hawa wao Ijumaa kwao si haki wala si wajibu. Hizo hadithi ziko nyingi sana. Mwanamke Ijumaa kwake si haki wala si wajibu. Ijumaa ni haki na ni wajibu kwa mwanamume. Mwanamke yeye aswali zake zuri huko huko nyumbani kwake, aendelee mpango yake. Na hapo ndipo wanachuoni wengi wametolea taarifa ya wanawake kutosali msikitini, kwa sababu swala ya Ijumaa ndio swala bora na ndio kubwa kuliko zote. Kama umeambiwa usiswali msikitini, uswali nyumbani kwako, hizi ndogo unakimbiliaje msikitini? Sina kutosha hii kwenye mlango wa kulinganisha tu ukajua, eh? Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya wanaume tu, na hiyo tahadhari iliyotolewa na Bwana Mtume ni kwa ajili ya wanaume tu, lakini wanawake hawana Ijumaa kabisa. Bwana Mtume anafundisha hivyo, na maana hayo ndio maelekezo kapewa na Mungu wake atuambie. Abdul Mamluk, mwana mtumwa ambaye anatawaliwa, kwake Ijumaa si wajibu. Mtumwa yule anaotawaliwa, wakati ule palikuwa na watumwa wale, kwao Ijumaa si wajibu. Waswabiyu, na mtoto mdogo pia Ijumaa kwake si wajibu. Wamaridhu, na mgonjwa pia Ijumaa kwake si wajibu, asijitese kakaa hapo halafu anasikia Allahu Akbar na msikitini, anajitesa bure, kwake Ijumaa si wajibu. Wamraatun, na mwanamke na sehemu nyingine waliandikwa na wa musafirun, na mtu ambaye yuko safarini, Ijumaa kwake pia si wajibu. Sasa ukiangalia hizi nyudhuru zao zinakwisha hizi. Mwanamke kwake inaisha lini? Mtoto mdogo akibaleghe kwake Ijumaa na itakuwa wajibu kadhalika, sawa? Wa kiume akibaleghe itakuwa wajibu kwake. Msafiri akirudi kwao Ijumaa itakuwa wajibu kwake. Mgonjwa akipona Ijumaa itakuwa wajibu kwake. Mtumwa akipata uhuru wake Ijumaa kwake itakuwa wajibu. Haya, mwanamke ni lini udhuru wake utaisha ili naye Ijumaa kwake iwe wajibu? Maana udhuru wenyewe ni huo uwanauke, ye jumla maisha yake yote Ijumaa kwake si wajibu na si haki kadhalika. Kwa hiyo ndo hivyo, inshallah shikeni hayo.